Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Hili ni la muda mrefu, lakini uongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, chini ya Mheshimiwa Dr. Pombe Magufuli ametia mkazo na kutoa tamko rasmi la ziada mahakamani kule tunasema kukazia hukumu. Akasema serikali lazima ihamie Dodoma, na kweli serikali imehamia Dodoma. Nafikiri na yeye japo anaendelea kwenye maandalizi ya kuhamia, lakini sehemu kubwa ya serikali imehamia Dodoma. Na kwa kuwa serikali imehamia Dodoma, tumepewa sisi taarifa rasmi, tumepewa barua, yani agizo rasmi kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa. Kwa kuwa serikali iko Dodoma, taasisi nyingi kubwa ambazo tunashirikiana nazo sisi katika kufanya kazi zetu ziko Dodoma. Msajili wa vyama vya siasa ameshaanza kuhamia Dodoma. Tume ya Taifa ya Uchaguzi jengo lao nasikia nalo lipo kwenye hatua za mwisho, muda wote watahamia Dodoma. Polisi makao makuu washahamia Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko Dodoma. Sisi vyama vya siasa hivyo ndio vyombo tunavyofanya navyo kazi. Kwa hiyo msajili akatushauri akasema, mnatakiwa vyama vyote vya siasa Tanzania viwe na ofisi ya ama ya makao makuu ama ofisi ndogo ya makao makuu Dodoma. Kwa sababu kama msajili anahamia Dodoma, Tume ya Taifa inahamia Dodoma, waziri mkuu na serikali yote iko Dodoma, ni vizuri sana hivi sisi vyama kwa maana ngazi ya kitaifa tuwe hapa kwa maana nyingi tu. Kwanza, mawasiliano kati ya taasisi za serikali na vyama vyetu yatakuwa mepesi kwa sababu taasisi zote zishahamia hapa. Lakini pili, kama ndio katikati ya nchi, ndio makao makuu ya nchi, na hivi vinaitwa vyama sisi ngazi ya taifa, basi taifa hili la Tanzania sasa hivi limehamishwa kutoka Dar es Salaam, limehamia kitovu cha hapa Dodoma. Kwa hiyo tumewaita kwanza kutoa taarifa rasmi kwamba sisi chama cha Wakulima FP kwa kuunga mkono juhudi za serikali au maamuzi ya serikali kuhamia Dodoma, na sisi tumeona kwa vitendo tuwe ama wa kwanza ama wa pili, maana Chama cha Mapinduzi wao muda mrefu wako Dodoma tayari. Lakini kwa vyama hivi vya upinzani sijui wenzangu, sababu mimi sio msemaji wa vyama hivi vingine, lakini tumeona angalau na sisi kwa kuunga mkono hoja ya serikali kuhamia Dodoma, na sisi tumeona tuweke ofisi yetu ya makao makuu ndogo katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ni ofisi ya chama chetu, ofisi ndogo ya makao makuu hapa Dodoma. Na mitazamo ya siasa inatofautiana kidogo, kila mtu na anavyoona na chama chake. Wanaita sera, wanaita sijui itikadi, wanaita vitu vingi. Na kwa kawaida vyama vya siasa, kila chama lazima kiwe na itikadi. Na bahati mbaya zaidi ofisi ya msajili neno la itikadi huwa haliwekwi mbele sana. Lakini lingewekwa mbele, kila chama itikadi yake iwe wazi. Kwa hiyo mtu akitaka kusajili chama aende kwanza akapekue kwenye daftari la msajili, atazame vyama ambavyo vilivyopo, itikadi zake zikoje, kwa sababu unaweza ukasajili chama kumbe itikadi ambayo wewe unakwenda nayo tayari chama kipo kinafanya kazi kwa itikadi yako hiyo hiyo. Kwa hiyo hata vyama pengine visingekuwa vingi kama watu tungekuwa tunaweza kukagua hivyo. Sasa nchi imepata uhuru tangu mwaka 1961. Na kabla ya uhuru vyama vya siasa ndio vilikuwa vinafanya kazi ya kupigania uhuru, yani nchi iwe huru. Lakini leo nchi imeshakuwa huru. Kwa hiyo vita ya kupigania uhuru haipo tena. Sasa hivi ipo vita ya kupigania maendeleo, kwa sababu uhuru umeshapatikana. Walioleta uhuru kila mtu anawajua, wala hatunaja kuwarudia tena. Kwa hiyo kilichopo sasa, vita kubwa katika dunia, nchi zote duniani, sasa vita kubwa ni ya kiuchumi. Kwa hiyo sasa tunapigania kuleta maendeleo katika nchi. Vyama vya siasa vipo kwa ajili ya kuchocheana, yani yule ambaye yuko madarakani na huyu ambaye hayuko madarakani, huyu ambaye hayuko madarakani ambaye tunasema alternative government, hii serikali inayosubiri, kazi yake ni kutazama serikali iliyopo madarakani katika yale mambo ambayo bado wanayaona yamepungua. Yani kuna mambo ambayo tunafikiri yakifanywa nchi itakuwa iko vizuri. Sasa kama tunaona hayafanywi, ndio sisi kazi yetu kusema kwamba jamani, nyinyi watu wa CCM kwenye afya hapa bado kidogo, kwenye elimu hapa kidogo bado, kwenye hiki bado. Lakini kama vile vitu vinafanywa, nayo sio mbaya kusema jamani nyinyi mnafanya vizuri, ongeleni. Yani yote mawili, kuunga mkono ni jambo zuri na ndio siasa yenyewe, lakini pia kukosoa ni ndio siasa yenyewe, lakini pia kushauri pia ni siasa yenyewe. Sasa kilichopo kwetu hapa kilikuwa kina shida kidogo. Bado baadhi ya vyama vya siasa wanafikiri tunafanya siasa ya kudai uhuru. Uhuru tumeshapata. Leo hatuwezi kufanya siasa kama tunadai uhuru. Leo tunatakiwa kufanya siasa ya maendeleo. Na kwamba hata mimi chama changu kingechukua serikali, kikubwa ilikuwa watu wapate dawa hospitali, watu wapate hospitali, watu wapate shule wasome vizuri, watu wapate maendeleo, tubadilike, badala ya kula mara moja tule mara tatu. Maana tumetoka kule mtu anakula kutwa mara mbili. Anakula kutwa mara moja. Mwingine inapita siku moja na anakula siku ya pili. Sema jamani nyinyi hapana.
Watu lazima wale milo mitatu. Wote ndio hiyo. Kila mtu akipata serikali angependa nchi iwe vizuri, kwa maana nchi maana yake ni wale wananchi, watu tunaohudumia. Kwa hiyo kama kuna mtu tayari ameshapata madaraka na muda wake bado upo, sisi kazi yetu ni kutazama kazi gani zinazofanywa kwa kipindi hiki. Sasa sisi kwa upande wetu lazima tuwe wa kweli tu. Sisi tunaona kazi inafanyika kubwa. Mheshimiwa Magufuli anafanya kazi kubwa ya kuonekana. Mtu kama anakataa, atakataa tu kwa utashi wake ama kwa namna mwenyewe anavyoona, lakini ukweli uko wazi kabisa. Juzi mimi nilikuwa Moshi. Tulikwenda pale kwa ajili ya kuzindua uandikishaji wa daftari la wapiga kura, uboreshaji. Lakini tumekutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu akasema, Mheshimiwa Lai, hebu mubaki tena kwa sababu kesho hapa napokea treni kutoka Tanga inayokuja Moshi kwa mara ya kwanza. Tukabaki, tukapokea wote. Sasa hili si jambo dogo. Treni ambayo imekufa zaidi ya miaka 14 iliyopita. Yaani haipo, kuna maeneo mengine mpaka matarumu yale yameondolewa kabisa, watu wanalima mpunga kwenye sehemu ya barabara ya treni. Leo anakuja kiongozi wa nchi anasema hapana, hii miundombinu bado inahitajika kwa sababu wakulima wa Tanga wale walikuwa wanalima mkonge, wakulima sijui wa chai, matunda na nini, badala ya kutegemea wasubiri kusafirisha mazao yao kupitia treni, kupitia mabasi, tuweke treni, sababu treni ndio njia nyepesi, njia rahisi duniani kote. Chombo cha kwanza ni baharini, meli, kwa sababu meli moja inabeba makontena mpaka 5,000 6,000. Hiyo ndio chombo kikubwa cha usafirishaji vitu vingi kuliko vyombo vingine. Kinachofuata ni treni. Tumepokea treni kwa mara ya kwanza pale pale Moshi, imebeba tani 800 kwa siku moja. Imetoka Tanga kama jana, siku ya pili saa 5 tunapokea Moshi na tani 800. Hebu fikiria, tani 800 imekuja kwa masaa kadhaa. Tungesafirisha basi ingekuwa ni mabasi. Mama, ingekuwa mangapi? Wamepiga hesabu karibu malori 30 na kitu kwa mzunguko huu mmoja. Sasa kama serikali inaona kabisa kwamba kumbe wananchi hawa wanahitaji kupata miundombinu ambayo itawezesha kuongeza mzunguko wa pesa katika maeneo yao, sisi hatuwezi kuacha kusema wanafanya vizuri. Na hapa ndio tofauti yetu sisi siasa na wenzetu, sema la sisi MB bwana yule yule anatumika. Swala sio kutumika. Sio kutumika. Swala ni ndio siasa yenyewe. Kwa sababu tupo kwa ajili ya kupigania haki za Watanzania, lakini pia na maendeleo ya Watanzania. Leo chama cha FP tukichukua serikali, hakuna kitu tunachoweza kufanya ni kuleta maendeleo katika nchi. Na maadui katika nchi wako wazi kwenye katiba. Maadui wako watatu tu: ujinga, maradhi na nini na umaskini. Hii ndio sera yenyewe. Kwa hiyo mtu akwambia mimi na sera ya chama. Hiyo sera ya chama ni ya kwako tu wewe, ni maneno yako, sababu yatakwenda chama kitafutwa na msajili, kwa hiyo utaondoka na sera yako. Lakini hii ujinga, umaskini na maradhi imewekwa kwenye katiba ya nchi, ibara ya 8 nafikiri. Sera ya nchi ipo kwenye katiba kwamba shida kubwa kwa Watanzania ni umaskini, ujinga na maradhi. Sasa umaskini ndio hii sasa. Kama tunaleta reli mpaka Arusha, kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, kama tunatengeneza reli nyingine ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, kama tunafanya tena ile ya Tazara nayo inaboreshwa, tunakwenda kama inafika Masaka, anaenda kuzindua mradi mkubwa wa umeme ambao utafua matani ya mamilioni ya unit ya umeme. Kwa sasa ina maana unaongeza ile miundombinu kwa wale wa Tanzania. Sasa tukiwa na umeme wa kutosha, tukiwa na miundombinu ya kutosha, maana yake watu watasafirisha mazao yao kutoka maeneo mbalimbali kupeleka katika masoko makubwa. Na kwa hali hiyo ina maana kipato kitafanyaje? Kitaongezeka. Kikiongezeka kipato, maana yake tumetibu ile kuondoa umaskini. Na umaskini hauwezi kutoka kama mifukoni hakuna njia ya kuingiza pesa. Na njia za kuingiza pesa kwa urahisi ni huo kwamba una tani zako 50 unaisafirisha kwa mara moja kwa gharama nafuu. Leo mahindi Dar es Salaam unga tunanunua kilo moja shafika shilingi 1200 mpaka 1000. Lakini wanasafirisha kwa malori. Kilo moja ya mahindi kuitoa Mbeya mpaka Dar es Salaam ni kata shilingi 40. Kwa hiyo gunia zima la kilo 100 ni kama shilingi 4,000 fulani, 5,000 fulani kupitia kwenye treni. Lakini kwenye basi au lori kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam gunia moja ni zaidi ya shilingi 40,000, 50,000. Unaona? Kwa hiyo hata kama mahindi yale kula ananunua shilingi 250, ukiongeza shilingi 40 kwenye treni inafika Dar es Salaam hii itakuwa imenunua kilo shilingi 200 labda na 70 na 90. Kwa hiyo kukoboa na kusaga bado unga hauwezi kufika shilingi 600 700, usingefika. Lakini unga unakuwa bei juu ni kwa sababu ya nini? Miundombinu ya usafirishaji imekuwa ni ghali. Kwa labda tuseme tu kwanza tunaunga mkono juhudi za serikali hasa kufufua ile reli ya kati hiyo ya kutoka Tanga kuja Moshi mpaka Arusha, lakini ambayo baadaye tukaambiwa pia itaanzia Dar es Salaam mpaka Arusha. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia tunaunga mkono, tunashukuru sana na tunapongeza tena juhudi za Mheshimiwa Rais kusimamia kwa nguvu zote ule uanzishwaji wa matengenezo ya mgodi mkubwa wa kufua umeme wa Rufiji Steigengold. Mheshimiwa Rais yake ilikuwa inazungumzwa tu tutafanya hivi ni jambo na ilizungumzwa sana wakati wa Mwalimu alianza. Mimi Steigengold naijua, nimekaa pale Matambwe miaka mingi najua. Mimi nimelelewa pale Selous, baba yangu mzee alikuwa anafanya kazi pale wanaita nini? Selous Game Reserve ile ya Matambwe. Kwa hiyo mimi nimelelewa pale, najua hiyo Steigengold, najua kulikuwa na magari, kulikuwa na majumba kule yalioza tu miaka na miaka hiyo. Yaani mpaka leo ukienda kuna magofu ya magari ambayo yalioza katika ule mradi kwa miaka ile ambayo Mwalimu Nyerere alianza. Sasa leo kama kaja rais miaka zaidi ya 10 tangu awamu ya kwanza, miaka karibu 20, 30 nafikiri tangu awamu ya kwanza imepita, anakuja kuzindua mradi ambao ulifikiriwa na mtu na muasisi wa nchi miaka 20 iliyopita na akausimamia, na jana anasema mradi umeanza kufanya kazi. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa kweli sisi kwa niaba ya chama cha FP tunamuunga mkono kwa nguvu kubwa sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa hatua yake ya kufikiri kuanzisha ule mradi wa kufua umeme kule Rufiji na kusimamia na kuanzisha. Tunaona kweli kile itatusaidia sana kwa sababu tukiwa na umeme wa kutosha, hata hivyo viwanda wanavyosema hatuwezi kuleta viwanda kama tuna umeme. Lakini hata treni ya umeme, utakuwa na treni ya umeme na umeme wa kuzimika zimika. Sasa umebeba watu katikati hapo, umeme umezimika, treni imebaki hapo, kutakuwa na safari kweli? Kwa hiyo huu tunaona wazi kabisa kwamba hatua zinazochukuliwa na serikali sisi tunaona ni hatua kubwa na tunaziunga mkono kwa juhudi, kwa nguvu zote.